Asante Jamira Omar kwa taarifa hiyo. Wakazi 174 kati ya 864 waliohamishwa na halmashauri ya manispaa Ilala kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege mwaka 2012 wameendelea kulalamikia manispaa hiyo kwa madai ya kuwapatia viwanja hewa 174 ambavyo wamiliki wa maeneo hayo wamegoma kuviachia wakidai kuwa hawajalipwa fidia ya mashamba hayo. Tupate taarifa kamili.
Wakazi hao waliopelekwa katika viwanja hivyo vilivyopimwa katika maeneo ya Pugu Kinyamwezi, Kigogo Freshi, Zavara na Nyeburu wamesema pamoja na kukabidhiwa hati za umiliki wa maeneo hayo waliopelekwa baada ya nyumba zao kuvunjwa kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege, lakini wamiliki wamegoma kuachia maeneo hayo kwa madai ya kutolipwa fidia. Wakizungumza na Channel 10 ambayo ilitembelea maeneo hayo yenye mgogoro, wananchi hao wakiongozwa na kamati ya wananchi walioondolewa kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wamesema mpaka sasa wamekuwa katika maisha ya shida, huku mamlaka zinazohusika zikishindwa kuingilia kati mgogoro huo.
Wapo ambao wamepewa cheki zao, wameachia watu waendelee kuishi kama kawaida, lakini masikitiko makubwa ambayo tuelekeza kwa serikali kuwa labda kuna watu wanakinga kifua au labda watu wanafanya kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Kwa mfano kuna huyu mama Kisa anaitwa, anafahamu mama Kisa, ile hapa lote na ile hapa mbeleni eneo langu mimi ambalo ni ploti P namba 280, ni eneo la kwangu halali na ofa yake ya hati tayari ninayo na hati yake imetoka ninayo. Cha kusikitika, huyu mama hataki kuchukua fedha yake ili atupishe tuendelee na maeneo na huduma zetu za kijamii.
Wale ambao wamekataliwa kujenga na wananchi ambao wanadai hawajafidiwa mashamba yao, kwa hiyo hawataachia mashamba mpaka walipwe. Kuna baadhi mashamba yao nusu yamefidiwa, lakini nusu bado. Kwa hiyo kiwanja chake anaweza kujenga robo, robo nyingine au nusu haijalipiwa.
Aidha, wakazi hao wamedai kuwa baadhi yao walipewa viwanja vilivyowekwa alama T, lakini walipotaka kuviendeleza walieleza kuwa maeneo hayo ni ya wazi ambayo ni ya huduma za kijamii ikiwemo ya makaburi, shule, zahanati na viwanja vya wazi, na hivyo wamebaki njia panda na kumwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingilia kati baada ya kudai kuwa manispaa ya Ilala imeshindwa kutatua mgogoro huo.
Mpaka sasa hivi inachosha. Kinachotokea kinachoonekana kwamba watu wote mnaona wamejenga hawa, hakuna alika wa mwenye kiwanja hiki mwenye shamba hili. Ni sisi wenyewe tulikuwa na shamba hili na tulikuwa na majumba yetu. Kwa hiyo wametuhamisha sisi wakatupeleka huko na tujapewa kiwanja cha kujenga majumba, wamekuja wamepewa hawa.
Hapa lakini ghafla tukaambiwa tunahamishwa, hatukujua tunapelekwa wapi. Matokeo yake tukapelekwa katika maeneo ambayo yasiyokuwa rasmi ya makazi ya tumii. Mpaka sasa eneo hili likapewa nani? Tumepelekwa katika eneo la kuzikia la makaburi. Tunaenda kudai ofa, tunaambiwa eneo hilo sio sahihi. Sasa tunabaki katika mshangao.